Biashara inasupport sana dogo zangu kwa sababu kuna kipindi nafika hali ni ngumu sana nyumbani, wanakosa hata hela za shule nawasaidia, viatu vikiharibika, mabegi, mashati nawasaidia. Na
Huyu ni Jafari, kijana mwenye ushuhuda mzito na wa kusisimua. Ukimwangalia umri wake pamoja na umbo lake, unaweza mhurumia kwa mkasa mzito anaopitia. Jafari ni kijana anayepatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Goba. Amekuwa ni kijana mpambanaji ambaye anahangaika huku na kule. Yote kwa yote ni kuhakikisha mkono wake na wa familia yake unaenda kinywani.
Kutoka Morogoro, Tanzania mpaka Dar es Salaam, ambapo anapatikana kijana anayefahamika kwa jina la Jafari, kijana ambaye tokea yupo darasa la kwanza mpaka hivi sasa yupo kidato cha nne. Anajihusisha na biashara ya uuzaji wa mahindi ambayo inampatia kipato na imemsaidia kuweza kufanya mambo mengi ikiwemo kumnunulia baiskeli, lakini pia pesa hiyo ambayo anaipata katika biashara yake ya kuuza mahindi imemsaidia kulipa pesa ya form ambayo imemsaidia kujiunga na kidato cha kwanza. Ungana nasi katika mwendelezo wa ripoti kutoka Faza Media ili uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusu historia ya kijana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Jafari. Mimi naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali. Ungana nasi ili uweze kufahamu kiundani zaidi. Kama tulivyokujuza mtazamaji wa Faza Families Media, tupo na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Jafari, ambaye yeye tunaambiwa historia yake tokea yupo darasa la kwanza mpaka sasa hivi yupo kidato cha nne. Anafanya biashara ya uuzaji wa mahindi ambapo inamsaidia kufanya mambo mengi ikiwemo kumpatia pesa za kuweza kujikimu katika mahitaji yake madogo madogo, lakini pia inamsaidia kuweza kupata pesa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinawasaidia familia yake kuweza kujikimu katika mahitaji madogo madogo. Tupo naye hapa ili aweze kutujuza na kutuelewesha nini hasa ambacho kilimshawishi yeye kuanza kufanya biashara hiyo.
biashara hii nimeanza nikiwa darasa la kwanza, mama alikuwa anafuata mawasiliano, anakuja hapa namsaidia kwenda kuyauza.
Okay, toka kipindi ambacho unaanza ni kitu gani hasa ambacho kilikushawishi mpaka ukasema hapana, ngoja nianze kufanya biashara hii ya kuuza mahindi?
Baada ya kuona nimefika darasa la sita, hali zimekuwa ngumu nyumbani, nikaanza kwenda kufuata mahindi mwenyewe mawasiliano. Nikaanza kwenda kuyafuata, nilipofika darasa la saba tulivyomaliza, hali zikawa ngumu sana, nikakosa hata hela kwenda kujiandikishia form 1. Nikasema ngoja nianze kuuza mahindi ili nipate hela ya kwenda kujiandikishia kidato cha kwanza. Ndio kilichonifanya nianze kuuza mahindi.
Mbali na changamoto nyingi za kiharakati ndani ya jiji la Dar es Salaam, kijana huyu Jafari ambaye anasoma kidato cha nne amekuwa akitenga muda wake huku akitoka shuleni pasi na kupumzika. Anaanza safari ya kutoka Goba kwenda mpaka Mawasiliano ambapo lipo soko la kuuza mahindi, na ananunua mahindi na kuja kuchemsha nyumbani kisha kuanza harakati za kuuza mahindi hayo.
Toka nimeanza kuuza mahindi kuna vitu vingi nimevinunua kama vile begi la shule. Kuna kipindi nipo form 2 begi la shule liliharibika, nikauza mahindi nikanunua. Hali zilikuwa ni ngumu nyumbani, nilinunuaga viatu, shati, suruali la kushona.
Na kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Kwetu mimi ni mtoto wa pili,
Na familia yenu kwa ujumla mpo watoto wangapi?
wa tano.
Watano. Okay. Na vipi sasa katika kuhakikisha kwamba unawasapoti wadogo zako kupitia biashara hiyo unaoifanya?
Biashara inasupport sana dogo zangu kwa sababu kuna kipindi nafika hali ni ngumu sana nyumbani, wanakosa hata hela za shule nawasaidia, viatu vikiharibika, mabegi, mashati nawasaidia, na kidogo pale nyumbani kuna changamoto, nasaidia kidogo.
Mahindi unafuata wapi na ni maeneo gani ambayo huwa unafanyia biashara, sehemu ambazo unauzia?
Mahindi nafuatia kule Ubungo mawasiliano, na napoenda kuuzia ni mitaani tu kule kwa Robati.
Na mtaji wako ni kiasi gani na ni kipato kiasi gani ambacho unakipata?
Mtaji kama siku ndo tumeuza vizuri tunaenda sokoni 7,000. Kama siku tumeuza mahindi yamebaki kama hivyo ni 5,000 tu. Nenda nayo Na unakuja kupata hata 15,000, 16,000.
Sawa, ni changamoto zipi ambazo sasa unapitia katika maeneo yako yote, hasa pale ambapo unaanza kuchukulia mahindi, lakini na maeneo yote ambayo unafanya biashara, nikimaanisha sehemu zile ambazo unapouzia, ni changamoto zipi ambazo unazipata?
Kuna muda hata kule ninapokwenda kufuata mahindi, makonda nakuaga sana na wanikataa kwenye gari nikiwa napanda, wananitajia bei kubwa ya mzigo ule na kwenda kuchukulia mahindi. Hivyo ni changamoto. Na pia kule ninapoenda kuuza mahindi kule, watu wengine wanakuwa wanifokea, wananiambia nenda kasome, nenda kasome. Ila kuna wengine wananiita taratibu, wananielekeza nifanye biashara kidogo kwa ajili ya matumizi kama hivyo. Mamangu anaumwa na mimi nawasikiliza wengine wanifokea naachana nao, wengine wananiambia taratibu taratibu nawasikiliza. Ndio changamoto kama hizo.
Si kwamba baba yake na mama yake hawapo, bali mama yake na baba yake hali zao za kiafya si nzuri na nguvu ya kutafuta kipato imekuwa ngumu. Hivyo yeye Jafari akiwa kama mtoto wa kiume anapambana kuwasaidia wazazi wake kwa hali na mali.
Mimi kilichonifanya sana ni kwanza niingie kwenye biashara ya mahindi. Kuna siku mamangu alikuwa anaumwa, alikosa tena kwenda hospitali. Hivi nikaacha kwenda shule siku mbili tatu, nika fight kupigana na haya mahindi, nikawa naenda kuuza, kufanya hivi na vile, nikapata hela kidogo 23,000 ya kumpeleka kama hospitali.
Je, darasa la saba ni darasa ambalo ni gumu kweli kweli, ambapo linakupa nafasi ya wewe kwenda kuanza kidato cha kwanza, huku biashara huku kusoma, haikukupa ugumu wewe katika ufaulu wako?
Hapana, mimi nilikuwa najitengea muda. Mfano nikiuza mahindi mchana mpaka mida saa 1 nakuwa nisharudi, nalala kidogo mpaka mida saa 8, saa 8 nakuwa naamka nasoma soma mpaka saa 11 naoga najiandaa naenda shule.
Na vipi matokeo yako ya darasa la saba unayakumbuka? Ulipata ufaulu gani?
Ndio.
Ulipata ufaulu gani?
Darasa la 7 nilipata A.
Hey.
Ndio nikajiunga kidato cha kwanza.
Sawa. Na vipi katika darasa la saba, lakini kwa upande wa shule ya msingi kwa ujumla, wapo wanafunzi ama watu ambao walikuwa wanakubeza wakikuona unafanya biashara?
Amna, kuna baadhi ya watu tu shule ambao walikuwa yani kama wanapenda kunicheka cheka tu, lakini mimi nilikuwa ni si mind vitu kama hivyo, nilikuwa naachana nao. Kipande wangu nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu hivi sasa nilikuwa nasaidia vitu vingi sana, haswa haswa mamangu kipindi hicho alikuwa anaumwa sana, nilikuwa nasaidia pale nyumbani.
Umesema mama yako alikuwa anaumwa, ni kipindi gani ambacho ameanza kuumwa, na je mpaka hivi sasa tunavyozungumza hali yake ipoje?
Mamangu ameanza kuumwa muda mrefu toka nipo la 7 mpaka sasa hivi. Kuna muda inamzidia, kuna muda anakuwa kidogo afadhali. Hivyo ni mpaka sasa hivi anaumwa, lakini sio sana, kuna muda anazidiwa, kuna muda mwingine anakuwa tu fresh.
Lakini kwa sasa hivi hali yake
Kwa sasa hivi kidogo hali yake ni nzuri, ila kuna muda inakuwa mbaya kidogo.
sawa. Na kwa upande wa sekondari bado unaendelea na biashara, si ndio?
Ndio.
Tunafahamu level ya sekondari ni level ngumu, na ningependa kufahamu na anayekutazama hivi sasa natamani kufahamu ni masomo gani ambayo unachukua kwa hivi sasa ambapo upo kidato cha nne?
Mimi binafsi kwa kutokana na uelewa wangu kidogo, form 4, kwanza form 2 nikapata division 3. Nikasema da, ngoja nikaze buti kidogo. Kufika form 3 pale nikapambana pambana kwenye Taosa nikapata 2. Nikaingia form 4 nikasoma sana, nikasoma sana. Kwenye ule mtihani wa moko ule nikapata tena 2. Kwa hapa natarajia mtihani unakuja niweze kufaulu vizuri.
Na ukiachana na upande wa biashara ambayo unaifanya kwa shule, ni kitu gani hasa ambacho unakipenda ambacho unatamani baadaye uje ukifanye
Mimi kwanza ukiachana na biashara kidogo nina sauti. Hivyo natumiaga sauti yangu kama chuo kusoma tajwidi na kwenye mahafali naimba imba miziki ya kuagaaga. Wenzangu waliokuwa namaliza na wategemea katika mahafali ya tukamaliza sisi nitaimba kidogo.
na waga inakupatia kipato?
Ndio kuna baadhi ya watu wanaoguswa wanakuwa wananitunza na wengine ambao wanakuwa na kidogo kidogo wanakuwa wananipaga.
Na hizo pesa ambazo unazipata, watu ambazo wanakutunza unapeleka wapi?
Kama nilivyokuambia mimi biashara yangu nategemea ni mahindi. Kama mtaji utakuwa umeshuka, natoa hela kidogo nafuata mahindi na nyingine nasaidia pale nyumbani.
Huko baadaye unatarajia ama unatamani kuja kuwa kama nani?
Mimi natarajia mafanikio makubwa sana kwa sababu mimi hapa kwa kombe yangu nilochukua PCB ina nafasi nyingi sana, kuna daktari, kuna engineer. Mimi binafsi napenda sana kuwa dokta, inategemea kuwa dokta.
Na kwa Tanzania hii ama nje ya Tanzania ni dokta gani ambaye ukimuona ama ukimtazama inakupa kiu ama inakupa chachu ya wewe kupambana kusema da, natamani siku moja nije kuwa kama fulani?
Mimi dokta ambaye namkubali sana ni Dr. Zumba wa hospitali ya Kimara pale. Nampenda sana kwa sababu ninavyomwangaliaga experience yake napendaga sana, ndio kilichonivutia hicho.
Sawa. Wapo watu ambao wanakutazama na vijana kama nyie ambao mna moyo na mna utu wa kupambana na mna malengo zaidi ya kuweza kufanikiwa ni wachache. Kuna mtu huenda anakutazama na anatamani kukupa biashara yoyote ama kukupa mtaji wowote. Mjuze yule ambaye anakutazama kitu gani hasa ambacho unamwambia anayekutazama hivi sasa?
Mimi kwa watu wote wanaoniangalia nasema tu wanisaidie kipato kidogo niweze kuendesha biashara zangu za hapa na pale, niweze kusaidia wazazi wangu, sababu huwezi kujua kesho yangu itakuwaje. Naweza nikasaidia watu tofauti tofauti. Nashauri watu wanisaidie ili tuweze kuendeleza maisha yetu pamoja na mimi nifike mbali kimasomo. Mimi binafsi kwanza kuna sababu pale shule kuna walimu wengi na urafiki sana nao. Hivyo wakaniambia kutokana na uelewa wangu niliokuwa nao form 2, wakaniambia nikifika hata form 3 nichague masomo. Na mimi binafsi nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa naelewa physics, chemistry naelewa sana. Hiyo ndio ikanifanya mpaka sasa hivi nipo nimechagua kombe yangu PCB na initendea haki kusema kweli.
Ikitokea akatokea mtu akasema anataka kuchukue kidato cha sita akupeleke shule ya vipaji, ni kitu gani ambacho unamwahidi yule mtu ambaye huenda ana moyo wa kusema kijana ana ndoto za kuwa mtu mkubwa, nimchukue nikamsomeshe shule ambazo zitampa mafanikio makubwa? Ni kitu gani ambacho unamwahidi?
Mimi napenda kumwahidi yule ambaye anataka nichukue nisomeshe kidato cha 5 cha 6, sababu namwahidi atapata mafanikio makubwa sana, kwa sababu hata mimi kidogo nauelewa katika masomo hayo, hivyo hatojutia.
Kwa sasa hivi kidato cha 4, si ndio? Shuleni kwako walimu mapokeo yao wanakupokea vipi ama huaga wanakuambia nini katika upande wa taaluma?
Mimi kusema ukweli, walimu shuleni kwetu wananipenda sana, wanapendaga kunihamasisha sana, na kutokana na faulu shuleni na kuwaga mtu wa 5 bora 10 bora, hivyo wananipenda sana, wananihamasishaga sana katika masomo yangu.
Hapa tumsikilize mama yake na Jafari anatujuza juu ya upambanaji wa mtoto wake Jafari. Hakika huyu ni kijana ambaye ana uchu wa mafanikio.
Mimi ni Mama Jafari. Mwanangu alianza kuuza mahindi akiwa darasa la kwanza. Nilikuwa nikienda kuchukua mahindi nachemsha nauza, na yeye akawa ananiona, akapenda biashara ile kwamba na yeye ananisaidia. Akawa namkataza, lakini akawa hataki kukatazwa. Akawa na yeye anauza mahindi. Lakini nilimshukuru Mwenyezi Mungu, biashara ile aliiweza vizuri. Nilivyoanza kuumwa akaanza kusimama yeye kama yeye. Walivyokosa nauli za shule, chakula nyumbani kikawa shida, matibabu mimi sina, akawa nauza mahindi ili nipate kutibiwa ili wapate nauli za shule. Alikuwa yuko vizuri tu kuanzia darasa la kwanza hadi la saba alikuwa anaendelea vizuri. Akafaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini bado hajakata tamaa, akawa anaendelea kuuza mahindi hadi sasa hivi yuko form 4.
Vipi kutokana na maendeleo yake ya kidato cha nne sasa hivi, ushakuwa kufuatilia shuleni?
Nimefuatilia, yuko vizuri tu. Yuko anajitahidi.
Ameshawahi kukuambia lengo lake anatamani kuwa nini?
Lengo lake aliwahi kuniambia anataka kuwa dokta. Kutokana na kombi zake anazosoma amechagua hilo, na kweli anajitahidi.
Vipi kuhusiana na uwezo wako kumpeleka kidato cha tano pale ambapo atafaulu, upo ama unahitaji msaada?
Mimi uwezo sina, nahitaji msaada, nisaidiwe. Kuanzia kidato cha kwanza, cha tano hadi cha sita kuendelea, nipigwe kampani. Ombi langu kwa wananchi na kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Ni kwamba wanipige tafu, wanisaidie kwa ajili ya huyu mtoto kuanzia kidato hiki cha tano anakoelekea cha tano akifaulu vizuri, sasa kidato cha tano mpaka cha sita kuendelea, kwa sababu mimi sina uwezo wa kumuendeleza mimi kama mimi.
Jafari anapambana sana. Mtazamaji, kama umeguswa na kijana huyo, unaweza wasiliana naye kupitia namba zifuatazo.